Katika ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza Tanzania Bara baada ya uhuru, maafisa wa Jeshi la Magereza wilayani Urambo mkoani hapa wamefanya maadhimisho kwa kuzunguka mitaa kadhaa ya mji wa Urambo na kutia nanga katika hospitali ya wilaya ya Urambo, ambapo hapo maafisa hao wakiongozwa na mkuu wa gereza la mahabusu Urambo, msaidizi wa Jeshi la Magereza Pastori Lutahisibwa, wamefanya usafi wa mazingira, kupima homa ya ini na kuchangia uniti 11 za damu ili kuwasaidia wenye uhitaji wa damu wanaopelekwa hospitalini hapo.
Tarehe 23 mwezi wa 8 2025 ni siku ya maadhimisho ya miaka 64 ya Jeshi la Magereza baada ya uhuru, na kauli mbiu yetu ni ushirikiano wa Jeshi la Magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija. Kwa hiyo katika kusherehekea siku hiyo ambayo leo ni siku ya uzinduzi, tumeamua kuja kwanza tumefanya maandamano tukishirikiana na gereza la kilimo Urambo toka gereza la Mahabusu Urambo mpaka hapa hospitali ya wilaya ya Urambo, lakini tukiwa na nia moja kwamba tumekuja kufanya usafi. Tumefanya usafi wa mazingira, lakini pia tumekuja kutoa damu na tumepata damu uniti 11, lakini pia tumepima homa ya ini na tumepata chanjo. Hii yote ni kushiriki katika shughuli za kijamii ili kuwa pamoja na wenzetu kama kauli mbiu inavyosema kwamba ushirikiano wa Jeshi la Magereza na jamii kwa urekebishaji.
Vitani mama anakwenda koporo saje platuni kamanda
vitani mama anavaa komati buti kofia ya chuma vitani mama.
Kwa upande wake mkuu wa gereza msaidizi gereza la mahabusu Urambo, mkuu wa magereza Petro Enoch amesema kuna faida kubwa ya kuchangia damu, akirejea matukio kadhaa ya ajali za barabarani ambazo wagonjwa walihitaji kuchangiwa damu.
Kwa sababu kwa asilimia kubwa tunaokoa maisha ya wanajamii. Kwanza kutoa huwa ni moyo, unaona, na kulingana na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kwamba ushirikiano wa Jeshi la Magereza na jamii katika urekebishaji wenye tija. Mahitaji ya damu ni mengi, ukiangalia katika ajali zinatokea kila siku ya Mungu.
Mara baada ya shughuli hizo kutamatika, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Urambo, Daktari Kasim Kolowa, amesema hospitali hiyo ina uhitaji mkubwa wa damu, mahitaji yanayokadiriwa kufikia uniti 200 kwa wiki ili kuwasaidia wajawazito, watoto wenye upungufu wa damu, wagonjwa wanaofanyiwa operation pamoja na wanaopata ajali.
Kwa ujumla tunasema kwamba uhitaji wa damu ni mkubwa sana kwenye hospitali zetu na kwenye hospitali yetu pia ya Urambo. Ukiangalia hapa kwa wiki tunaweza tukatumia hata uniti 200 kwa wagonjwa ambao tunawapata kwa hospitali yetu. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kiasi kikubwa kwamba jinsi unavyoona uhitaji wa damu unaohitajika sana sana, tunapata ajali nyingi sana, ajali za bodaboda. Kwa hiyo wakija watu kama hao wanahitaji kuongezewa damu, wamama wajawazito, watoto wadogo ambao pia wana upungufu wa damu wanahitajika kuongezewa damu. Kwa hiyo kwa Jeshi la Magereza kwa kiasi ambacho wametuchangia leo unit 11 ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitaokoa maisha ya watu. Huwezi jua kwa kiasi hicho kilichotolewa kitaokoa maisha ya mtu kiasi gani sana.
Jamii wilayani hapa imeombwa kujitokeza kuchangia damu katika hospitali na vituo mbalimbali vya afya ili kuwasaidia wagonjwa wanaopelekwa katika vituo hivyo wenye uhitaji wa damu.
Amani tawale. Amani tawale. Wote waliokufa kwenye mapambano kama wote waliokufa kwenye mapambano wetawakumbuka makamanda wote.
Waliokufa kwenye mapambano.
Kumbuka makamanda wote waliokufa kwenye mapambano. Ngenda ngale ngale ngenda. Ngenda ngale ngale nenda.